Aliingia kwa haiba ya aina yake akiandamana na mkewe, polisi kwenye pikipiki akielekeza msafara wake. Akapokelewa na viongozi, miongoni mwao seneta mteule Hassan Sarai, mawaziri kutoka Uganda, mabalozi kutoka Sudan Kusini na jumuiya nyinginezo, wakurugenzi wa mashirika makuu ya hapa Pwani, wabunge wapya waliotoa ushindi Mombasa, wafanyabiashara na wakazi wa Mombasa waliojitokeza kwa mbwembwe, densi na shangwe aina ainati. Hassan Joho akaapishwa kikatiba kuwa gavana wa kwanza wa jimbo la Mombasa,
I shall do justice to all.
shughuli iliyoendeshwa na hakimu mkuu wa Mombasa Steve Riech na kusimamiwa na Jaji Maureen Odero. Kisha naibu wake Hazel Katana naye akaapishwa. Kwenye hotuba yake Hassan Joho alielezea dhira lengo lake la kubadilisha Mombasa kuanzia upanuzi na uimarishaji wa muundo msingi ambao utapunguza msongamano katika mji. Yeye pamoja na kila mkazi wa Mombasa kutenga angalau muda wa saa 4 kila mwezi kusafisha na kutunza mazingira ya Mombasa, kuwekeza na kunadi Mombasa katika mataifa mengine kama kivutio bora kiutalii.
My government will vigorously invest and market Destination Mombasa.
Kadhalika ameahidi kubuni jopo maalum litakaloshirikiana na tume ya ardhi kutatua mizozo ya ardhi, kuimarisha sekta ya uvuvi Mombasa, kushirikisha wawekezaji wa kibinafsi katika kuboresha kaunti ya Mombasa, kupiga vita ulanguzi wa mihadarati, mbali na kuahidi kwamba serikali yake ya kaunti haitaruhusu ufisadi kwa njia yoyote ile.
There are certain hard decisions that we are going to be making. But one thing that I'll promise today is that we shall be involving you at all stages.
Historia ya utawala wa kaunti ya Mombasa itakapoandikwa, miongoni mwa yale yatakayoingia kwenye kumbukumbu za historia hiyo ni gavana wa kwanza wa kaunti hii ambaye tayari ameapishwa, si mwingine bali ni Ali Hassan Joho. Na macho yatakuwa yanaangazia, je, ikiwa kaunti ya kipekee katika nchi ya Mombasa kwa sasa iliyo na bandari, maana ni kwamba ni lango katika ukanda wa Afrika Mashariki, majukumu yaliyoko mbele yake atayakabidhi kwa njia gani? Changamoto zilizopo, je, yatasuluhishwa kwa njia gani? Muda utatoa jawabu. Jina langu ni John Juma nikiripotia KTN kutoka katika uwanja wa maonyesho ya kilimo Mombasa.